Ebana, kesi ya Lissu au Tundu Antipas Lissu bado inazidi kushika kasi zaidi. Leo tena ilikuwa ni siku ambayo tarehe 12 kwenda kusikilizwa kwa kesi ambayo inaendelea kumkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu katika kile ambacho kinachoendelea kutokana na mambo mengi makuu ambayo amekuwa akiyafanya, vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tundu Lissu katika kuhakikisha mustakabali wa maisha unakuwa uko vizuri, lakini pia mienendo inakuwa iko bora zaidi. Bado kesi yake ya uhaini ambayo inamkabili bado anaendelea nayo. Naona leo ilikuwa ni siku ambayo Tundu Antipas Lissu amefika mahakamani na maswali na majibu kati ya mashahidi yakiendelea kulindima katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Unaona bwana, sasa kupitia kile ambacho kinachoendelea na kesi ambavyo jinsi ilivyo, kumekuwa kuna maoni kadhaa juu ya watu ambao au vipenzi au wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii wamekuwa wakieleza dhima zaidi na jinsi ambavyo wameguswa na jinsi ambavyo Tundu Lissu kesi yake inavyozidi kusonga mbele. Wengi wanadai kwamba Tundu Lissu aachiwe huru kwa sababu hakuna janga lolote ambalo kosa la kujibu mpaka hivi sasa. Kupitia maswali na majibu ambayo yalikuwa yakiendelea bungeni, Tundu Antipas Lissu katika kueleza dhima na dhamira katika yale ambayo ameyazungumza, amezidi kuleta hamasa zaidi kwa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Maoni yamekuwa mengi, watu wanaongea vitu kadha wa kadha kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni hatima hii itakuwa lini mwisho wake kufuatia kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama hiko taifa Tundu Antipas Lissu. Katika mjadala ambao huko na unaendelea mpaka hivi sasa, ni mjadala ambao umekuwa ni mjadala mzito mkubwa zaidi katika mitandao ya kijamii, na maswali yanaulizwa ama wanaulizana, je, hatima ya Tundu Lissu mpaka lini? Ni lini Tundu Antipas Lissu anaweza kuachiwa huru ili kuendelea na harakati zake kama kawaida? Maoni yamekuwa ni mengi sana, lakini mahakama inachuja ili iweze kugundua kama hakuna hatia yoyote ambayo atakayokuwa amekutwa nayo baada ya kesi kumalizika. Maana vyote hivyo vinavyoongelewa na baadhi ya wafuasi wa Chama Chadema na Maendeleo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, maoni yanavyozidi kusonga mbele, yanavyozidi kutolewa ni maoni kutokana na jinsi ambavyo mtu ama makundi ya watu watakavyoona inafaa wao kutoa maoni, lakini kinachosubiriwa zaidi ni nini? Kauli ya mwisho ya mahakama, je, itamwacha huru au itamkamata akiwa na hatia? Na mpaka hivi sasa ni muda mrefu sana kesi imezidi kuwa inapelekwa, siku inasogezwa siku mbele. Je, ni lini itakuwa hatima ya kesi hii? Basi na wewe pia unaweza ukatoa maoni yako. Dondosha maoni yako hapo chini ya video hii, utaona kijisehemu kimeandikwa comment. Basi fanya comment. Ukicomment hapo chini utakuwa ni mmoja kati ya wadau ama watu ambao mtakuwa nao na nyie pia mmetoa mchango wenu au mmeshiriki katika ajenda hii. Bana, nikushukuru sana kwa muda wako. Hadi wakati mwingine, wakati huu nikutakie wakati mwema. Bye bye.